Nakushukuru Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Spika, nishukuru kamati zote mbili na hasa kamati ya Maliasili na Utalii. Kwa kweli sisi tunakaa humu wabunge tunaangaliana mambo mengi tu sana. Mwenyekiti wa kamati ya Maliasili na Utalii yule kijana anaitwa Mzava yuko makini sana kwa kweli, tumpigie makofi. Ni mmoja wa vijana wenye talent kubwa sana katika bunge hili la Tanzania. Lakini kamati ya maji na mazingira namshukuru sana Mheshimiwa mbunge amewakilisha hapa, lakini kamati yote kwa uzima wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye maliasili na utalii. Nimpongeze waziri, naibu waziri, katibu wake na viongozi wengine wote wa kamati hii, wanafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la fedha za TANAPA, TAWA, TFS na Ngorongoro kubaki kwenye maeneo yao, ni lazima tufike wabunge humu ndani tuweke maazimio. Mimi nafikiri bunge lijao kwenye bajeti inayokuja kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, kabla hatujaeleza hiyo bajeti tuweke maazimio. Lazima tutoe mwongozo wa kutaka kujadili kwa nini wabunge tumesema hizi fedha zibaki kwenye hizi taasisi ambazo ni taasisi mama kwenye taifa letu, lakini fedha zibaki. Sisi wabunge ndio wasemaji, ndio tunatimiza majukumu ya serikali. Tumeshafanya maazimio humu ndani bunge lililopita tukasema fedha zibaki, kwa nini hazijabaki? Nadhani kwenye wizara hii wakati tunakuja kwenye bajeti tutaambiwa kwa kina kabla hatujajadili hii wizara. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Tuna hifadhi 22, tuna mapori ya akiba karibu 49, tuna mambo mengi. Hifadhi zenyewe 22 zinalindwa, hifadhi zenye fedha ni 5 tu. Hivi kweli tunaweza kufanya mzaha katika kulinda mbuga zetu na hifadhi zetu? Kwa sababu mlolongo wa kupata hela kutoka hazina ni mkubwa sana. Hivi kweli tembo atasubiri hela zitoke hazina ndio aje kulindwa? Haiwezekani. Nimesikia mbunge mmoja anasema hapa kwamba ilitokea kwamba hatukuamini wizara. Hapana. Ile tatizo la kupeleka zile fedha ilitokana na COVID-19. Baada ya kuonekana kwamba watalii hawapo na hifadhi zinatakiwa kulindwa, basi zikapelekwa kule ili serikali isaidie kulinda. Sasa COVID ilishaisha, mama alishatangaza utalii umeshajaa sasa hivi Tanzania, kwa nini fedha zibaki? Hapana. Hili nafikiri kwamba wizara inavyokuja kwenye budget tutajadili kwamba kwa nini sisi wabunge tukitoa maazimio hayatekelezwi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naiomba sasa Wizara ya Maliasili na Utalii kuendelea kufanya mahusiano na majirani zao, vijiji majirani zao, uendelee kufanya mahusiano. Zamani ilikuwa watu wanaenda kufanya makongamano, wanaenda kufanya semina. Kwa mfano sasa hivi serikali za vijiji ambao serikali mpya zilizochaguliwa 2024 zote ni mpya, inatakiwa TANAPA, TFS, Ngorongoro na TAWA waende wakafanye semina kuwafundisha mafunzo na kuwapa elimu juu ya mahusiano serikali za vijiji ambazo ni wapya, waende huko wakafanya mahusiano, lakini pia waende huko wafanye namna ya kulinda ulinzi wa pamoja. Iko tabia sasa ambayo imetokea kwamba tunasema Wizara ya Maliasili ilinde, lakini tuna kitu kinaitwa WMA, wanapata mabilioni. Kwenye halmashauri kuna watu wanaitwa maafisa wanyamapori wapo. Twende tushirikiane wote kwa pamoja tuweze kulinda wanyama waharibifu. Tushirikiane wote kwa pamoja. Hili ni agizo ambalo tunatakiwa kufanya. Lakini maliasili na utalii waendelee kujenga miradi ya majirani zao. Kwa mfano mimi pale Bunda kuna mradi wametoa milioni 55 jengo la upasuaji, wameliezeka, lakini sasa halina madirisha, halina milango, halina finishing yoyote. Kwa hiyo naiomba ile milioni 50 ambayo tumeomba waende wamalize ile jengo, kwa sababu kituo cha afya kimejengwa. Wametumia milioni 55 kujenga, lakini hawajamaliza. Kuna jengo la kuzalia la zahanati ya Mariwanda ambalo watu wamekuja mpaka kwa waziri mkuu. Tulishazungumza na watu wa TANAPA waende wajenge ile jengo, wananchi wameshaweka viashiria vyote kwenye jengo la mama na mtoto la kujifungulia la Mariwanda, waende wajenge ile miradi. Kwa hiyo niombe mahusiano ya Wizara ya Maliasili na Utalii yawe makubwa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna niende kwenye Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi niwaombe sasa. Kwanza nimpongeze waziri wake ambaye ni waziri mpya kabisa, ni naibu wake. Niwapongeze katibu wake. Katibu wake ni mtu maarufu sana, Anaitwa Sanga, ni mtu mzuri sana, aendelee. Lakini niombe kwenye wizara ya kamishna wa ardhi, nimuombe achangamke. Nimuombe achangamke. Haiwezekani mimi mbunge nimeshaenda kwao mara mbili mara tatu. Kuna mgogoro huko pale kwa Mariro ambayo labda pengine waziri angefika, hata mtu yoyote angefika. Wananchi wanapokuwa na migogoro, watu wafike, viongozi wakae nao waambie nini mgogoro, waweze kutatua. Kuna mgogoro mwingine umejitokeza hapo Kihumbu, kuna mwekezaji amekaa pale, wananchi wenyewe hawana mahusiano naye. Nimekwenda ofisini kwao, hakuna mtu aliyefika, hakuna waziri aliyefika, hakuna kamishna. Sasa nikuombe Waziri Ndejembi, wewe sina lawama na wewe, lakini kuombe, wizara ni ya kwako. Tumezungumza sana, tumezungumza sana. Sasa utakapotoka hapa, nadhani kabla ya bajeti yako utakuja kule Bunda, au naibu wako au mtu yeyote utakayemtuma. Haiwezekani waziri tukawa tunazungumza hapa kila siku, tunakuja ofisini kwenu hamtekelezi. Kwani rais ameteua mfanye kazi gani? Ameteua mtusaidie sisi wabunge. Na mimi wakati fulani huwa najiuliza maswali mengi sana. Mtu akiwa mbunge wa kawaida anakuwa na akili nyingi sana, akiwa waziri anajisaulisha saulisha. Kwa nini mnakuwa hivyo? Tuwe pamoja sisi, mnatokana na sisi, sisi ni benchmaker wetu, mtuwe pamoja. Kwa nini mnajisaulisha mkiwa mawaziri? Niwaombe kwamba sasa hili tatizo tulimalize. Pale Bunda mna matumizi bora ya ardhi. Matumizi bora ya ardhi ya Hunyari, ya Kihumbu na Mariwanda na Sarakwa. Kwenye matumizi bora ya ardhi humo ndani kuna kitu kinaitwa WMA. Kuna mashirika yanaitwa sijui Frankfurt sijui nani. Wanajiingiza jiingiza humu kwa kushawishi wananchi watengeneze WMA ambayo ni hewa. Tunaomba matumizi bora ya ardhi yabaki matumizi bora ya ardhi. Msiingize vigezo vingine vya kuwanyang'anya watu ardhi. Kwa hiyo swala la Hunyari, Mariwanda, Kihumbu na Sarakwa, kuna kamgogoro kapo kanaingiza ingiza humu ndani. Mwende mkafikirie mbali, hatutaki kusikia maneno kama hayo. Niwashukuru kwa sababu mnaendelea kupima. Mimi naomba serikali wape hela kwa kweli. Matumizi hapa ardhi hii ni kubwa sana. Tunaomba serikali wape hela za kutosha ili muweze kutusaidia katika kupanga matumizi bora ya ardhi. Niende Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, katika bunge lote lililopita nilikuwa mbunge wa kipindi kilichopita 2015 2020. Nimekuwa mbunge sasa mpaka sasa hivi. Katika jambo ambalo nimeondolewa aibu, ukasikia aibu, ni swala la Wizara ya Maji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso ambaye kwa kweli Mheshimiwa Samia alimteua akijua kwamba huyu kijana atafanya kazi. Ametoa maji ya kutoka Butiama ya Ziwa Victoria kuleta Nyamuswa kwenye jimbo langu. Ametenga bilioni 8.7 ambayo tayari hizi hela zinatafuta ziende kufanya kazi. Ilikuwa ni aibu. Unatoka hapa Dodoma unaambia maji yanakuja Dodoma kutoka Ziwa Victoria. Unafika Tabora unaambia maji yamefika Tabora. Unafika si wapi maji yamefika Tabora. Sisi kilomita 20 kutoka Ziwa Victoria hatuna maji mkoa wa Mara. Yaani ilikuwa ni aibu kama wabunge vile ni wapiga debe tu. Lakini nikuombe Mheshimiwa Aweso, Mungu akubariki sana na nikuombee wananchi wako wakurudishe, na Mheshimiwa Rais aendelee kukuteua, aendelee kuwa kwenye wizara hiyo. Umefanya kazi nzuri sana, katibu wako mzuri sana. Sasa tunaomba serikali wape fedha. Mnatufanya miradi mikubwa sana ya maji, hela hakuna. Tunaomba serikali sasa iwape fedha za kutosha ili muweze kumaliza kazi yenu. Lakini pale pale Bunda mmetumia milioni 67 kutengeneza utafiti wa kujenga mabwawa 6. Bwawa la Mihingo mmelijenga, mmetumia 1.5 bilioni lakini haijakamilika, liko pale.
Malizia Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naomba yale mabwawa 6 ambayo wametayarisha kujenga, Wizara ya Maji iende yakamilishe. Asante sana.
Mheshimiwa Ritta Kabati atafuatiwa na Mheshimiwa Kavejuru Felix. Mheshimiwa Shukrani Mwanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu, lakini nianze kwanza kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kazi nzuri sana unayoifanya kwa kutuongoza hili bunge, lakini kwa kazi nzuri sana unayoifanya huko kwenye mabunge ya dunia. Mimi niwaombe wana Mbeya, Mheshimiwa Spika wetu jamani, msimuache, anafanya kazi ya nchi, mpeni kula nyingi sana ili aendelee kutuwakilisha kimataifa.